Leo ni tarehe 4 ya mwezi wa 8 mwaka 2021. Kutoka kwenye kurasa za awali na za mwisho kwenye magazeti yetu, liko gazeti Mwananchi, gazeti Thecitizen pamoja na gazeti la michezo na burudani nchini Tanzania, gazeti Mwanaspoti. Hii ni Morning Mwananchi ya Mwananchi Digital na mimi naitwa Innocent Mashauri. Ukurasa wa kwanza gazeti Mwananchi, Mbowe aja kivingine, mawakili wake wajipanga kwa kesi ya kikatiba kupinga mashtaka dhidi yake, lakini wanachama waalikana kortini Kisutu kusikiliza kesi yake inayotajwa kesho. Habari kamili inapatikana ukurasa wa 4. Lakini mikoa mitatu kumwaga kuandikwa, moja kati ya habari ya kusikitisha kabisa ukurasa wa pili. Hali halisi maelfu akichanjwa, ukurasa wa 3 na kutana nayo hii. Hukumu ya IPTL yadaiwa kuibua mgongano kisheria, jipatie nakala yako ukutane na hii taarifa. Lakini ukurasa wa mwisho michezo na burudani gazeti Mwanaspoti, sababu TFF kuipa TBC miaka 10. Masuala mazima ya mkataba, ungana na gazeti lako la Mwananchi ukutane na hii taarifa. Azam FC X zamaliza kibabe bwana bwana. Gazeti Thecitizen, habari kubwa ukurasa wa kwanza inatoka EWURA, ni kwamba imesitisha ongezeko bei ya gesi, moja kati ya habari njema sana kwa sisi wananchi. Lakini kuna taarifa nyingine ya Mbowe inapatikana ukurasa wa 3 upande wa gazeti Thecitizen. Acha nikufahamisha yaliyojiri kwenye michezo na burudani. Gazeti Mwanaspoti ukurasa wa kwanza, kiungo fundi katua Simba bwana bwana, bonge la kipa raia wa Mali kusimama langoni Septemba 25. Makambo nitawajaza kweli kweli. Kauli zao hizi. Sawa sawa. Lakini Oscar ana ripoti yake kurasa za ndani, hakikisha unajipatia nakala yako. Iko hivyo. Kagame Cup leo Jumatano, Atlabara na kipiga na Yanga, itakuwa ni saa 1 kamili za usiku. Lakini ukurasa wa mwisho michezo na burudani Mwanaspoti, ukuta wa bilioni 700 bwana bwana kutoka Manchester Uingereza. Tipsi kali za kubeti hazijasahauliwa kabisa, ukurasa wa 5 upande wa gazeti Mwanaspoti. Hii ni Morning Mwananchi kutoka Mwananchi Digital. Mimi naitwa Innocent Mashauri. Jipatie nakala yako kwa muuzaji aliye karibu yako au hata kwa njia ya mtandao kiurahisi kabisa kupitia e-gazeti. Good morning.